Hayo ndiyo mapokezi aliyopata mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga alipowasili katika kata ya Likombe alipokwenda kukabidhi saruji mifuko 100 kwa niaba ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata ya Likombe. Wazee na wanachama wa chama hicho walianza kwa kumwombea dua.
Ashraful Habib Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. بارك الله تعالى آمين.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
واختم لنا جميعا بالسعادة.
آمين.
منك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم تقبل دعائنا. واسمع في نداءنا. وقو أبداننا ولا ترد أيدينا صفرا إلى نحورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Mara baada ya dua hiyo, wananchi pamoja na viongozi wa kata ya Likombe walipata nafasi ya kusema haya.
Nasaha zangu nasema hivi, Mtenga ni mbunge wetu asiyetaka kumpa chai mtu mmoja mmoja. Na nukuu katika kivuli hiki alisema, mimi sio diwani au sio mbunge wa kunywesha chai mtu mmoja mmoja, mimi nitakuwa chai nanywesha chai kwa watu wote. Ina maana kutuletea maendeleo ndani ya jimbo lake, kata zake 18 zote ndani ya jimbo hili atatuletea maendeleo ya watu wote. Ndio chai watu wote sisi tunakunywa chai sasa hivi. Hapa tulipo hapa sasa hivi, haya tuliyaona. Tulifikia hapa. Matajiri wangapi wamepita nyuma kwa bunge wamefanya hapa? Sasa naomba mbunge ni mbunge wetu, aendelee kuwa mbunge wetu. Asije akakudanganyeni mtu akaja na mapesa yake, nichague mimi nitakuwa nani mbunge, mimi nitapata uwaziri, nikipata uwaziri mimi nitafanya hiki, nitafanya. Wanakudanganya. Sisi mabalozi sisi, tafadhali tafadhali tuangalie watu kama hawa, hawatufai. Mbunge ndio huyu, msaidizi wake diwani ndio huyu, mbunge huyu angekuwa analisha watu mmoja mmoja kama alivyosema hapa mwenyekiti, nani katibu mwenezi, angekwenda kuwajengea jamaa zake nyumbani, baba zake, dada zake, shangazi zake, angemaliza kwa fedha zake. Lakini anasema hivi, mimi ni mbunge wa jimbo langu hili, nataka kulisha bunge langu ni jimbo langu lote, ili watu wawe na maendeleo. Maendeleo ndio haya tunayepewa. Hatuhesabu mambo aliyofanya Mtenga mengi. Mtenga
Mitano tena.
Mtenga
Mitano tena.
Mtenga Said Sefu Said Sefu Mzaina Mzaina Hawa ndio viongozi.
Mitano tena. Mitano tena.
Tunaongezea mitano mitano.
Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Ngoja kwa niwaambieni. Ngoja niwaambieni jambo. Mbunge hana ukomo wa uongozi. Ukomo wake ni sisi. Tunapomwona tutendea mema, miaka 40 atafanya kazi. Aliye na ukomo peke yake ni rais. Ndio katiba yao aliyojiwekea miaka 10 10. Lakini mbunge, madiwani kama wana kutendea mema miaka 40 mpaka maisha yake mpeni. Hana ukomo. Mbunge wetu ndio huyu.
Ndio huyo huyo.
Na diwani wetu ndio huyo.
Na diwani wetu ndio huyu. Mambo anayoomba mbunge kwa rais wake anatuletea kwenye jimbo letu. Akienda kwenye jimbo letu anawapa madiwani wake, wanamwagia maendeleo kwenye kata. Kwa tumshukuru kwa hili, tumheshimu, tumpambanie, kura zote tumpe Bwana Hassan Mtenga.
Mbunge
Mimi usimamaji wangu hapa ni kukupongeza na kukushukuru. Mi babangu mzazi amfariki, sasa baba naona ni wewe. Yaani kwa sababu wazazi wangu Chama cha Mapinduzi ambao naweza kusema ni mama zangu wanaonilea muda wote, basi ninavyodai kitu kwa baba wanakiona kikiingia. Wana CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mbunge, shukrani za pekee kwa leo nitashukuru kwa design sana. Yako mengi umetufanyia ndani ya jimbo la Mtwara mjini, lakini kwa kata ya Likombe naweza kusema sisi ni vinara, sisi ni vinara. Yako mambo mgao wa jimbo zima tunaona tukipata kama hivi simenti ile inavyokwenda. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwa kumbukumbu zangu, yako mambo mengine kata zingine wanakosa, lakini sisi tunakuwepo kwenye mgao kila kinachokuja. Hili tunakupongeza na kushukuru. Umetupatia kwenye sekondari yetu simenti mfuko wa jimbo, lakini pia ukaja kutupatia pale kwenye ofisi ya kata ya serikali. Sasa hivi pale tuna viti, pale tuna feni. Mtendaji wangu yule ni bonge, sasa hivi anaona baridi muda wote. Tuko vizuri kwenye ofisi ya kata. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwenye chama bado hujatuacha. Umetupa tofali 1000, mfuko wetu ukachukua ukatuletea sisi hapa, lakini ukatuletea pia na simenti mifuko 30. Ile brother tumeitunza kabla hatujaimaliza, maana tumejengea mifuko 20 tu. 10 tunayo kwenye package, tunakuja kuongezea na hii leo 100. Nani kama Mtenga?
Kwa upande wake Mheshimiwa Mtenga naye amesema,
Kilichonileta leo kuja kuwapa sementi mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata. Wiki iliyopita nilikutana mabalozi wote wa jimbo zima, na mle ndani nikawaambia mabalozi, nyinyi ni rafiki zangu, na leo nilisema wale wazee wakacheka sana, nikaambia nyinyi ni marafiki zangu, na sidhani kama kuna wenzangu ambao niliopokea vijiti walishawahi kuwaita mabalozi ndani ya miaka 2 mara tatu.
Hakuna.
Na nataka niwaambieni kama wenye viti wa serikali za mitaa mpo hapa, hawa mabalozi ni sehemu kubwa sana ya Chama cha Mapinduzi. Washirikisheni kwa kila jambo. Leo kuna viwanja mnahusiana huko, msione hasara wenye viti wa serikali za mitaa, muiteni balozi akae pale. Pakitokea migogoro yoyote, balozi yuko sehemu ya kutoa ushahidi wa ile anachokifahamu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi. Rais wetu Samia Suluhu Hassan daktari, jimbo letu hili ametufanyia mema mengi sana kupitia kwangu mimi. Ili rais awe na mapenzi na jimbo la Mtwara mjini, mwezi wa 10 tunatakiwa tukampe kura za kishindo. Yaani katika majimbo yote ya Mtwara hii, katika yale majimbo 10, akiangalia tanapu ya kura aliyopigiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa jimbo la Mtwara mjini liwe linaongoza kwa kura. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Tuna kila sababu, tuna kila sababu ya kumnadi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndani ya miaka 4 amelipa shule 4 ndani ya miaka 4, haijawahi kutokea. Lakini ndani ya miaka 4 na barabara za kiwango cha lami zaidi ya kilomita 20 ndani ya miaka 4 za ndani. Lakini ndani ya miaka 4 tuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 19.
Tuna tenki tumejengewa kule juu, lakini migogoro mikubwa yote amenisaidia rais wetu Samia kuimaliza migogoro. Kwa hiyo kwenye migogoro yote mikubwa wao wanasema tunakwenda na Rais Samia, tunakwenda na mbunge wa CCM Mtenga, tunakwenda na diwani aliyopo na Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu tumsemee rais wetu kwa mazuri anayoyafanya. Na mimi sioni katika hawa wagombea urais waliozungumzwa wa vyama vingine, sioni rais ambaye anawezekana akapambana na Chama cha Mapinduzi. Kamwambia tusubiri. CCM oye! Kwa hiyo mimi nimefarijika wazee wangu,